Watazamaji wa KTV TZ Online, hii ni katika roving zetu. Tulifanikiwa kugongana uso kwa uso na mshukiwa wa kununua vijana kutaka kufanyiwa liwati akiwa chini ya ulinzi wa polisi jamii maeneo ya Kidongo Chekundu. Huyu bwana ni mkazi wa Kwalinatu na alipohojiwa amedai kufuata dawa maeneo ya Mea, lakini cha ajabu kama mtafaruku wa Juma Mbaruku akaibukia Kidongo Chekundu kumfuata kijana ambaye alikuwa akimtongoza barobaro ili afanye naye shughuli ni liwati.
Simu mimi napiga simu siku na si kama ndo yeye tu, napigia watu tu nikitia longa longa vile na kwa napiga. Sasa nilichompigia yeye yule ni kumuuliza kwamba tulikutana katika Madrasa Halidi, kumuuliza kwamba yani kama lisa yani form 6 vile au kama chuo kama vile. Nikamwambia basi tukijaliwa na shida na wewe tuje tuonane. Tunaona ili tuongee habari ya masomo ya chuo, lakini sio kama tuzungumze na mambo mengine. Mimi siku hayo. Siku hayo kabisa.
Sasa kutoka kwa Linato mpaka Kidongo Chekundu nini unachokifanya?
Nimeshuka daladala hapo, nimepata mtu kwa dawa. Nimeshuka daladala hapo Sogea branch. Nimeshuka Sogea branch kufuata dawa. Na dawa nyingine ninazo. Kawaida mimi napiga simu na hata kwa marafiki zangu wengine, si kama ndo yeye.
Yeye ni nani kwako?
Yeye huyu tumekutana shughulini hapo. Tumekutana shughulini hapo na jambo la mwanzo nimemuuliza uko form ngapi?
Shughuli ya nini? Ilikuwa ni ya nini hiyo shughuli?
Shughuli ya maulidi ilikuwa hapo.
Kwa hiyo kamuomba namba.
Sasa ewa nikamwomba namba kwa kisa nilimuuliza ushamaliza masomo? Akanambia yuko chuo sijui kama hivi. Nikamwambia basi tutakuja kuzungumza habari ya chuo jinsi gani ilivyo.
Kwa nia yako ilikuwa ni kumsaidia au?
Sio kumsaidia, nijue tu ile chuo masomo yanavyokwenda. Lakini sio kama lengo kwamba mimi malengo hayo yanazungumzwa mengine, mimi siko huko.
Hawa ni baadhi ya vijana ambao wamekutana na kadhia hiyo bwana huyu ambaye anashukiwa kutongoza vijana ili kazi ile ambayo watu wengi wameanza kuipigia kelele na kuivalia njuga iweze kuondoka Zanzibar.
Juzi alinifuata mimi. Sasa vipi kuhusu lile swala langu? Swala lipi hilo? Namuuliza. Si nimekwambia kama nakupenda? Nikamwambia mimi najua mtu anavyopendwa anapendwa kwa ajili ya Allah tu. Mimi sipendi hivyo. Mimi nakupenda kutoka moyo wangu, kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda. Anaanza sijui kunigusa gusa. Mwisho ananiambia sijui pite chochoroni, sijui nifanye nini mwenyewe, sijui ni mabusu vipi, yani ile mambo ambayo mimi hata sinayo yani.
Na mwisho.
Jina lako nani vile? Nikamwambia mimi jina langu fulani. Akaniambia sawa, ila sasa mimi nina shida na wewe. Wewe niambie lini nitakupata na wakati gani? Nikamwambia mimi sasa hivi nimekuja huku, nimetoka masomoni, nimekuja kuna mambo nayafuatilia ya kimasomo, ni kazi za vitendo field. Kwa kesho haitowezekana wala kesho kutwa, kwa sababu ndo nipo katika kufuatilia, lakini nikipata muda nitakutafuta. Nikampa namba za simu, ila mimi sikumtafuta. Akanibipu namba zake zikaingia na mimi nikamsave. Lakini sasa Jumapili juzi, lakini ilikuwa Jumapili kuingia Jumatatu, kwa sababu ilikuwa ni saa 6:12 recent call ambayo niliitizama. Nikatizama, nikasema huyu nani ambaye ananipigia saa hizi na sio kawaida. Alafu habit yake ya uongeaji na uhisi kama haiko sawa kama mtu wa kawaida vile. Ile style yake ya uzungumzaji ni kama mtu ambaye anakubembeleza. Yaani haina tofauti jinsi mwanamke anavyombembeleza mwanamume.
Mshukiwa huyu mwishowe alichukuliwa na polisi jamii katika moja kati ya magari na kupelekwa katika vituo vya polisi kwa uchunguzi zaidi ili kibainika achukuliwa hatua zaidi. Ili uweze kupata taarifa hizi na nyingine nyingi, usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.